Historia ya uhuru miaka ya mwanzo ndo tunajitawala ni historia ngumu, na nadhani unaniona somo yangu hata mimi napata tabu kuyaleta maneno ndani ya kinywa changu kueleza, kwa sababu lazima mtu katika maelezo huweke staha. Ukweli ni kuwa kura tatu ilileta matatizo makubwa. La kwanza nimeeleza ugomvi uliokuja baina ya Nyerere na Sheikh Suleiman Takadiri, mwenyekiti wa baraza la wazee. Hali kadhalika kura tatu ikazua chama cha AMNUT, All Muslim National Union of Tanganyika, chama ambacho kilikusudia kusimama na kuwasimamia Waislamu katika siasa, mambo ambayo Sheikh Hassan bin Amir mwenyewe huko nyuma na Waislamu kwa ujumla wao walipiga vita. Waingereza wakikaipa tasjila haraka haraka, kwa sababu haya ndio mambo wao walikuwa wanayapenda. Lakini Waislamu walikataa AMNUT, walikataa kabisa, haikuweza AMNUT kusimama. Na nimekuwa na mazungumzo mimi na katibu wake AMNUT, mwenyekiti. Wallahi haya mambo nilikwambia toka pale mwanzo shekhe, kuwa somo yangu wakati mwingine natamani kulia, ni mambo ambayo yanatia uchungu sana. AMNUT haikusimama, ilifikia mahali ilikuwa haiwezi hata kulipa pango ya ofisi yao, ilikuwa mtoa Libya, wakahama Libya wakahamia Kariakoo, na kikawa chama ambacho hakina wanachama, hakina nguvu yoyote. Umeniuliza nini itakuwa fikra ya Sheikh Hassan bin Amir. Je, hajuti katika yale ambayo aliyasimamia? Hili swali ni maarufu sana popote mimi ninapokwenda kuhadhiri historia ya Tanganyika, na watu kwa mara ya kwanza wanakuja kuona ile juhudi ya Waislamu sasa, na wakitizama hali ya Waislamu ilivyo hapa leo, yanakuja maswali mengi, hasa kwa vijana wanafunzi hawa, kuwa huenda mambo mengine Waislamu wajitakia wenyewe. Nasema kipindi hiki, kipande hiki ni kigumu sana, mimi kinanitabisha sana kuwa juhudi zote zile za kutaka kuleta umoja, ukawa umoja unaotakiwa na ule ambao utaweka Waislamu chini, ndio umoja unaotakiwa, sio Waislamu na wenzao wawe pamoja. Zikaja njama nyingi tu, nyanga nyingi tu katika elimu, nafasi za kazi, mpaka ikafikia historia nzima ya Waislamu ikafutwa. Wallahi ni jambo gumu, na ningeweza kama ningekuwa na ujasiri nikakieleza kisa cha Sheikh Hassan bin Amir siku za mwisho, watu gani walisimama kumpinga na watu gani walimuunga mkono na nguvu gani zilitumika kumwangusha Sheikh Hassan bin Amir. Lakini siwezi kama kuambia Sheikh, hiki kipindi ni kigumu sana. Utosheke tu na haya ambayo nimekuhadithia, na si yote, ni kipande kidogo tu katika historia ya Sheikh Hassan bin Amir, kwa sababu huwezi kummaliza Sheikh Hassan bin Amir. Lakini nimefarajika kuwa mwaka 2004 State University of Zanzibar Tunguu walinialika mimi kufanya muhadhara kuhusu maisha ya Sheikh Hassan bin Amir, na nilizungumza pale, vijana walifurahi sana, na jioni yake nikaalikwa kwenye Radio Nuru, nikaenda kumweleza Sheikh Hassan bin Amir, na kipindi kilikuwa na wasikilizaji wengi na maswali yalikuwa mengi, kiasi ambacho mkurugenzi aliniambia, Muhammad, mimi nakuomba wewe unakuja hapa tufanye vipindi hivi. Nikamwambia hapana, wakati wake bado, tunaweza tukaja kuletea matatizo redio hii ikafungiwa bure. Kwa Kwa sababu historia ya Waislamu ni historia nzito, si historia ambayo mtu unaweza kukaa ukaizungumza hivi hivi kama unavyozungumza hapa leo mimi na wewe somo. Basi Sheikh Hassan ibn Amiri akafa mwaka wa 79, na wakati huo alikuwa ameshapoteza macho, na wanasema waliokuwa karibu yake Sheikh Hassan alikuwa ukitaja habari ya chuo kikuu cha Waislamu alikuwa analia kwa kwikwi sana, kiasi ambacho hakuwa hawamtajii historia ile yake ya kutaka kujenga chuo. Mwenyewe alisema alikuwa anataka kuiweka Al-Azhar Afrika Mashariki, vijana wa Kiislamu wasome wapate sekula na wapate masomo ya dini, na waje vijana wengine kutoka nchi nyingine za Afrika waje kusoma hapa. Na waliokuwa hawataki hili, hili ndilo waliokuwa wakiliogopa, kuwa chuo kikuu Waislamu wameona zile juhudi zao, nguvu yao kwenye kudai uhuru. Je, watakapokuwa na elimu ya kiwango cha chuo kikuu itakuwaje? Na ndio maana unaona mpaka leo Waislamu wako chini kabisa kwenye elimu. Si kama Waislamu hawana akili, ni mpango maalum ambao umetengenezwa. Basi na tuishie hapa. Sheikh Muhammad Hassani, nakushukuru kwa kipindi hiki, na ni mategemeo yangu kuwa nimeeleza kwa kadri ya Allah alivyoniwezesha na manufaa yamepatikana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.